Ujerumani inapendekeza kuwa agizo la watu kutokaribiana kuendelea kutekelezwa hadi Mei 3. Pendekezo hilo limetolewa kwa njia ya simu na ofisi ya Kansela Angela Merkel kwa majimbo yote 16 huko Ujerumani. China imeitaka Marekani kutekeleza jukumu lake kwa shirika la afya duniani WHO baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili katika shirika hilo akikosoa jinsi linavyoshughulikia janga la virusi vya COVID-19. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema kuwa janga la virusi vya COVID-19 limefika katika hatua ya kutisha na hivyo basi uamuzi wa Rais Trump wa kusitisha ufadhili katika shirika hilo la afya duniani utaathiri mataifa yote duniani. Marekani ndiyo mfadhili mkuu wa WHO ikichangia zaidi ya dola milioni 400 mwaka 2019 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti ya shirika hilo la afya lenye makao yake Geneva. Rais Donald Trump ameshutumu WHO kuficha ukweli kuhusu mlipuko wa janga la virusi vya COVID-19 na badala yake kutoamini kila taarifa inayotolewa na China kuhusu janga hilo. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus. Everybody knows what's going on there. American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO. In contrast, China contributes roughly $40 million a year and even less.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.